Rashid, sijui umefikiria nini kuhusiana na hii hali tulionayo, maana kila kukicha naona hali inazidi kuwa ngumu.
Naam. Mke wangu, unaambiwa siku zote kadri changamoto zinavyozidi kuongezeka, basi tambua mbele yake kuna mafanikio.
Mafanikio? Kwa hali hii unasema kuna mafanikio? Ona, nimekuwa kama kuku tambara, kisa na maana tunasubiri mafanikio yasiyojulikana atakuja lini.
Lakini mke wangu Sabra, tambua inna Allaha ma'a sabirin, na katika hili itakuwa bora mimi na wewe tukisubiri njia kutoka kwa Allah iliyo sawa, maana kama alivyosema mwenyewe, inna Allah yarzuku man yasha bighairi hisab.
Niko na suluhisho.
Suluhisho gani mke wangu?
Nahitaji talaka.
Ah, talaka. Sasa mke wangu, tunazungumza mambo ya kujenga familia, masuala ya talaka mtokea wapi?
Huu ni uamuzi wangu na sihitaji mjadala kwa hili.
Sabra, Sabra, kae mwongee vizuri masuala ya talaka. Ah. Ila
Naam kaka.
hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya mwanamke aitishe talaka kutoka kwa mumewe?
Kaka, yako mambo mengi sana ambayo yanaweza kufanya mwanamke atake talaka kutoka kwa mumewe. Huenda akawa mwanaume amepatwa na maradhi kama vile virusi vya ukimwi, au mwanaume akawa hamtoshelezi mkewe kwenye swala la tendo la ndoa, au bwana huyo huyo akawa anafanya vitu kinyume na maamrisho ya Mola, ama hata akawa anamnyanyasa mkewe. Endapo basi mwanaume atakuwa na vigezo hivi vyote, basi mwanamke atakuwa na haki ya kuitisha talaka.
Na kama huyu mwanamume hana vigezo hivyo vyote,
Naona ni bora akae chini na mkewe ili aweze kutafuta suluhisho liko wapi, na endapo kama itashindikana, basi kuwe na kikao cha familia mbili ili waweze kutafuta suluhisho liko wapi. Na mbona vipi kaka, asubuhi hii masuala ya talaka kwema?
mi Sabra nataka talaka.
Talaka?
Ndio.
Talaka kwa kosa gani hasa?
Kwa kweli sijapata kujua kosa lenyewe hasa.
Kaka, naomba ukae chini na mkeo ili uweze kutafuta suluhisho liko wapi. Ila pole sana, ila cha msingi naomba ukae chini na mkeo ili aweze kuzungumza naye na ajue shida iko wapi, na usiwe na haraka wa kufanya uamuzi.
Sawa Bilal, mimi nimekuelewa, ingawa mtihani mwingine mzito sana.
Kaka, unajua swala la talaka sio swala rahisi, ni swala zito, lakini hatuna budi kuyakubali. Kuwa makini sana kaka.
Sawa, lakini yenyewe mimi naona leo nikifunga mapema, maana venye nasikia.
Mimi hata hii mashine jana iliniletea shida mpaka sasa ndio najaribu kuiona kama pengine itajaribu kufanya kazi.
Tukutane jioni kwa uwezo wa Mungu.
Kukutana nani? Ina maana hukunielewa kile nilichokuongea, sio? Sawa. Acha nikukumbushe. Nahitaji talaka.
Mke wangu, mimi najua tushamaliza haya.
Kuyamaliza na nani? Ili tuyamalize haya, nipe talaka yangu.
Mke wangu, sikatai, lakini natoa talaka kwa kosa gani? Maana sijakukwaza wala hujanikwaza.
Hayo ni yako. Mimi nimechoka kukaa na wewe. Na kwa taarifa yako, sijafukuzwa kwetu. Kwa hivyo usinipotezee muda. Nipe talaka yangu, kila mmoja atafute lake.
Sawa, nimekuelewa, lakini singependa tuachane kwa machungu. Angalia kile ambacho kinakufaa, nitakuwa tayari nimekuandikia talaka.
Mwana Magena sio hana akili. Nipo tayari kwenda baba.
Sawa mke wangu, ila naomba usiache kunikumbuka.
Dada, maisha kukaa nje ya ndoa yamenishinda.
Basi si urudi kwa mumeo.
Kwa jinsi nilivyotoka kwake siku ile, unadhani anaweza nikubali tena?
Kwa nini? Kwani hakupigii simu au hamjawahi kukutana?
Nianzije dadangu? Licha ya kuzungumza naye, hata simu sijampigia, na hata akipiga huwa sipokei simu zake.
Basi tatizo liko kwako dadangu, kwa sababu mtu akikupigia simu ama kutafuta, ina maana bado anakupenda na anakuhitaji, lakini wewe ndo mwenye shida. Na kama mtu ampenda na macho yako yananionyesha wazi bado unampenda mume wako, ni kitu gani cha kufanya usishike simu? Inapaswa sasa hivi ukitoka hapa inakubidi uende ukamtafute. Vile atakujibu utaniambia, alafu nitajua ni wapi tutaanzia. Unaonekana wazi kwenye macho yako unampenda mume wako, lakini basi na alafu inaonekana kwenye katika hivyo boyfriend vyako hakuna hata mmoja amekufikisha mahali amekufikisha yeye, si?
Ushaanza.
Ah, sijaanza.
Ushaanza. Sawa.
Fanya hivyo basi, usinibwage.
Haya. Siwezi kubwaga. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ashi. Sina haki hata kutazama kwa jinsi nilivyokuwa na hasira. Ila naomba unisamehe sana, kwani sikujua kile nilikuwa nafanya kwa jinsi nilivyokuwa na hasira sana.
Mke wangu, madamu umejitambua, umetambua kwa zile ilikuwa ni hasira, basi mimi sina shida na wewe. Maana hata Mtume anasema laisa shadidu bisurati wa innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab, sio mwenye nguvu kwa anayepigana mieleka, ila mwenye nguvu ni yule ambaye anamiliki nafsi yake wakati anapokuwa na hasira. Lakini mke wangu, ulisoma barua nilikuandikia?
Hapana.
Sawa, naomba uitoe uisome na mimi nisikie. Naomba uisome na mimi nisikie.
Nakupenda sana Suprina, mke wangu.
Sabra, mimi sina moyo mgumu kama ulivyonidhania. Nakupenda sana, nakupenda sana mke wangu, na nitazidi kukupenda. Sina kinyongo na wewe kabisa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia, na nitazidi kukupenda, kukuthamini bila kukuudhi.
Nyamaza kulia basi.
E Mola, ilinde ndoa yetu, tuishi kwa amani na kuaminiana.
Mke wangu, kwanza nimetamani sana chai yako iliyojazwa mdalasini na iliki. Kwa hivyo leo nataka unipikie.